Hautapewa thawabu kubwa kwa sababu ya hilo. Sasa hebu sikiza vizuri. Kwa Mungu aliyesaa mwilini na asiye ambaye yule hakusaa mwilini ni kama kitu kimo. Yaani ni kama mtu mmoja ameingia shambani saa 1 asubuhi, mwingine amekuja akaingia shambani saa 9 ya jioni, wanapewa mshahara the same.
The same.
Yaani hakuna ati huyu amefanya vizuri na huyu Nimepeana huu mfano siko kwa Biblia. So wewe umesaa watoto mwilini, wewe hukusaa watoto mwilini, nyinyi wote mtakuwa the same katika Bwana. Glory to God. So using'ang'ane tena, usiumishwe na akili sana kuhusu watoto wa mwilini. Tuko pamoja? Yaani sikuwe ndio stress inayokusumbua mara kwa mara, unataka watoto wa uchase mwilini. Mbele za Bwana tu, yule ana watoto wengi na yule ana watoto wengi, nyinyi ni kitu kimoja. Wakati mwingine tunajua kuna pressures, kuna pressure huwa zinainuka. Mtu anataka watoto sana mwilini, anakuwa lali, anafanya juu chini. Lakini kumbuka tu hiyo haina kitabu, yani si sifa kwa Bwana na haina thawabu kwa Bwana.
Haina rekodi.
So kwa Bwana tu uliwasaa wangapi kwa jinsi ya roho?
Ya roho.
Watoto wa mwilini vitu za dunia tu. Au ila yuko area kumbe. Sisemi nimesema kusaa ni mbaya. No, kusaa ni kuzuri, na pia kutokusaa pia ni kuzuri.
Juu sasa ni hatari.
Ni kuzuri.
Haujapungukiwa kitu.
Maamuzi ya mtu.
Ni maamuzi tu. Yeah.
Vyote
Ni mambo ya dunia.
viwili ni muhimu. Tena wote mkiamua kutokuzaa, utavuna wangapi rohoni juu hamzaani tena. Tunaona ni hatari tena.
Sema vyote ni
Hebu rudia.
Tuseme watu kanisani wameamua hatuzai. Tena huko nje wengine wanasema hatuzai. Na wote tumeokoka, tutavuna nini rohoni sasa?
So unajua mawazo kama haya nayo haiwezi tokea kila mtu. Kwa sababu ni mfumo uliowekwa, watu wana tamaa ya kufanya nini?
ya busara.
Kuzaa watoto. Hiyo naye, unajua ukiwasa hivyo, unawasa kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Ni kama kusema naona mtu kama ng'ombe. Kwani huyo mtu ni ng'ombe? Na hakuna siku atakuwa. So mawazo kama hilo hakuna siku litawahi onekana duniani. Maana wewe ukisema usai, kuna mwingine usiku na mchana anawatondosha. Anawatondosha. Si ni kama useme ati dunia watu wakatae kusaana alafu tukufe wale wako wote. Ni kitu hakiwezekani. Hakuna siku dunia yote watu watakufa wote. Wakifa wawili wanasaliwa wangapi? Yaani hivyo tu ndio kwa. Hata hebu hekima ya Mungu hata kwa wanyama. Wanyama wako msituni. Unajua kuna wanyama wanakula wengine na hawajawahi kula wamalize. Wakikula wawili, wengine watatu wanasaliwa. Wakikula watatu, sita wanasaliwa. So hivyo ndio dunia ina run.
Na ili to prove this kwamba hakuna siku watu wataisha, enda Google uangalie birth rate na death rate ni gani iko juu.
Yeah. Yeah.
Ukishajua hivyo kama ni birth rate ujue watu hawatakaisha. Wale wanakufa na wale wanazaliwa ni na kina nani wengi.
Hawezi isha. Yeah.
So uachane na dunia kusema watu wataisha.
Yeah, so kusaa na kuongezeka ni kwa jinsi ya roho, lakini kusaa pia kutuletea mchukuu na furahia.
Roho
Tuletea mtoto ni heshima, ni baraka, ni hekima kabisa.
pia ni heshima. Haleluya.
So usisikie lenye nimesema waanza kuji Magia
Lakini uko duniani unataka hitaji hiyo heshima.
Tunataka tutapenda pia kuona duplicate yako, si ndio?
Yes.
Yes. Tuleteni wajukuu tuangalie, tufurahie, ni baraka kwetu.
Watuletea wafuasi kanisani.
Najua kuna Kuna mtu mahali anangojewa tu asae mume wa mtu fulani.
Maji.
Alafu wewe unaanza kusema hapa usai. So usikae tu kabisa huko kabisa, sasa mimi nimejificha huko. Tumesema haya mambo yote ni ya muhimu tu na ni ya duniani.
Muhimu.
Ukiyafanya vizuri, usipoyafanya hautahukumiwa na mtu. Hallelujah. Glory to God.
Lakini utapungukiwa mwilini.
Eh?
Kuna kitu utakuwa umepungukiwa mwilini.
Ndio sababu ukioleka
Ya hiari yako.
good hiari yako. Usipooleka usihukumiwe na mtu. Maana hata Bwana hawezi kukuhukumu. Unajua baada tulikuwa kitambo tulikuwa tunasema ati Bwana atakuja kukuuliza ulizaa wangapi. Nilisema mzae mkaongezeke na wewe ukakuzaa, ati tunahukumiwa. Hapana, hapana, hapana.
Nilikuwa naibeba kimwili.
Bwana. Unajua pia watoto ni silaha. Watoto ni silaha pia.
Security.
Security. So si mbaya kuzaa, si ndio eh? So wale mlikuwa mnataka kujificha huko, tafadhalini, si mbaya kuzaa, mtuleteni watoto. Nataka kuwekelea watoto mikono. Haleluya. Kanisa liwe fruitful rohoni.
Na mwilini.
Na mmeshachasa eh? Kanisa liwe fruitful rohoni na mwilini kwa ajili ya kisasi kinachokuja.
Mwilini.
Amen. Glory to God. Sana wabariki msaane physically kwa jina la Yesu.
Amen.
Meza yenu ijae watoto. Sami, Samueli, natoa baraka ya watoto.
Ishaja.
Sema amen.
Naachilia baraka ya watoto kanisani.
Sema amen.
Good. Tapo tapo. Tapo tapo.
Hey!
Tapo tapo. Unaona kubali. Watakuja tapo tapo, wawili watatu, wawili watatu. We.
Napokea kwa niaba ya Samuel.
Tumeachilia baraka ya watoto kanisani. Amen.
Amen.
Tumbo sipokee.
Hallelujah.
Tumbo sipokee kwa jina la Yesu. Tumbo sipokee kwa jina la Yesu.
Ikiwa na rotuba.
Wale wanaotamani, wale wako na shauku.
Mbegu zizaana hapa kwa aina yake. Ila yuko nyumbani, yuko kwa nyumba. Hiyo hesabu yako hiyo tunafaa uanze kuongeza. Si ile tunaona ongeza nyingine. Unaongeza tena. Milia amesema ah.
Ongezewe.
Utukufu. Utukufu hadi utukufu, imani kwa imani.
Utukufu mwilini, utukufu rohoni.
Ila uko nyumbani. Tafanya bidii. Ila yuko.
Maisha yako mwenyewe.
Mtu alikuwa anasema mtoto anataka mwingine. Usinyime mtoto mwingine.
Ikawa
Wakuja kwa fujo. Hatutakulaumu.
Ongea, nasema ongea.
Anyway, tunaongea tu, hiyo ni msaa tafadhali eh. Hiyo tunaongea tu by the way, lakini turudi tu kwenye neno. So
Hallelujah.
Mungu anapofanya mtu mume na mtu mke akawabariki, sikizeni, akawabariki akawaambia endeni mkasaane mkaongezeke. Kwa Mungu Hakuna mtu mume wala mtu mke, wote wamepata baraka moja. So mtu mke na mtu mume wanaenda kusaana. Si chenye Mungu anaongelea hapa, aongelei sasa mtu mume na mtu mke, ati huyu ni mke wa huyu ama huyu ni mume wa huyu. Anasema mtu mke na mtu mume wote waende wazae kwa jinsi ya roho. So wote wako equal. Wote wako equal, waende wazae, wamepata baraka moja kwa Bwana. Mtu mume na mtu mke wamepata baraka moja kwa Bwana. Wamepata baraka kwa Bwana. Mtu mume na mtu mke wamekaribishwa kwenye mpango wa Mungu. Manake wote wana baraka ya Mungu ya kuzaa na kuongezeka. Kuzaa na kuongezeka. Kujaza nchi na kuitiisha nchi. Ndio sababu katika mpango wa Mungu hakuna mwanaume hayuko juu ya mwanamke kwenye mpango wa Mungu wa huduma. So ukiona mwanamke anatumika, wacha atumike. Tuko pamoja? Hii mambo ya wanawake kutunishwa tu ni culture sawa za mataifa. Ilikuweko kwenye mataifa wakati ule. So imeambukizwa ni kila mahali. Hata nafikiri Margaret chenye ulikuwa unaniambia hicho, walikuwa waliongelea hata wanawake, si ndio? Kuna vile wanawake wako wanahesabiwa, yani wanawekwa, wanakuwa wamewekwa kando. So si mpango wa Mungu kwenye kasi yake.
Si hata walikuwa hata saa hii kwetu mwanamke aweza, hata ukiwa na wanawake wasichana watano, vijana watatu, huyo mzee tu atahesabu hata akigawa mali atagawa vijana watatu.
Hata saa hii
Hao wengine ni kama sio kwa shamba wapeangu unless wale wale tu wachanga.
Wanawake yenyewe ndio hata kwetu pia wanawake hawapewi shamba, si ndio? Yaani wanawake kweli ni kitu kilikuweko tu, watu kabila nyingi hazipei mashamba kwa wanawake, si ndio? Hata mali wakigawa mali mwanamke wa kike hapewi, si ndio?
Kama mimi hapa naongea from experience because I always talk to my brother.
Yeah.
Kwa vijana tano na wasichana wanne. Hizi siku zote ananiambianga hata nikifa leo title imeandikwa hivi na hivi na hivi na hivi ya watoto wengi. So
Wasichana wako
hakuna mahali wameandikwa.
So lakini kwenye mpango wa Mungu wa kutumika kuilima nchi na kuitunza, ama kuilima Edeni na kuitunza, watu wote, mtu mke na mtu mume wamebarikiwa sawa. Wote wamepewa urithi kwa Bwana. Amen. Wamekaribishwa wote. So wanafanya kazi moja. Hallelujah. So mwandishi huyu Musa ama waandishi hawa walitumia hizi terms za kilimo kuelezea kweli za kiroho. Wametumia hii mambo ya kilimo na ufugaji kuelezea kweli za kiroho. Sasa hakuwa anatumia kwa jinsi ya mwili, ametumia kwa ajili ya kuongelea mambo ya kiroho ama kuelezea kweli za kiroho. Sasa andika hivi, jinsi ambavyo tumeangalia neno abad, jinsi ambavyo tumeangalia neno abad lilitumika kuongelea ofisi ya mtu au ofisi ya mtu au kazi ya mtu au nafasi ya mtu. Jinsi ambavyo tumeangalia neno abad, abad limetumika kuongelea ofisi ya mtu au kazi ya mtu au nafasi ya mtu au wajibu wa mtu ama function, namna huyu mtu anafaa function. So neno abad limetumika kuelezea function ya mtu, wajibu wake, ofisi, nafasi yake, kazi yake. So ukitaka kujua Nini Mungu amekukusudia kutoka mwanzo? Tunarudi wapi? Kwenye mwanzo, kuilima na kuitunza. So about inaongelea na wajibu wa huyo mtu. Hivyo mwandishi kwenye Genesis chapter 2 verse 15, kama tunaweza tukasomewa.
Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu,
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Eden, Ailime na kuitunza.
akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
So mwandishi huyu alikuwa anafafanua wajibu wa Adam kama mtumishi wa Mungu. Mwandishi alikuwa anafafanua wajibu wa Adam kama mtumishi wa Mungu. So Adam kuwekwa kwenye Edeni ailime na kuitunza. Mwandishi anapoongelea hili jambo alikuwa anaongelea wajibu wa huyu mtu. Wajibu wa huyu mtu kama mtumishi wa Mungu. Adam kama wajibu wake anafafanua kuilima na kuitunza. Anafafanua kwamba Adam kuwekwa kwenye Edeni aliwekwa kama mtumishi wa Mungu ama mchungaji. Anafafanua wajibu wa Adam kama mchungaji, shepherd. Shepherd. So Adamu alikuwa mchungaji, alikuwa mtumishi wa Mungu. Na tuliona pia kwa Kaini na Abeli, mkulima na mfugaji. Tuliona neno hiyo, mambo hayo kwa Adam, Kaini na Abel. Kaini na Abeli, mambo ya mmoja mkulima na mwingine mfugaji. Tulisema ni kitu kimoja, si vitu viwili tofauti, ati huyu analima, huyu ni mkulima na huyu tu ni mfugaji. No, hizo vitu zote vinaongelea utumishi. Utumishi. Manake Adam ni Kaini na Abeli. Mwandishi anapotumia neno mmoja alikuwa mkulima na mwingine mfugaji, alikuwa anaongelea kwamba hao pia walikuwa wameitwa kwa ajili ya uchungaji, kufanya kazi ya Bwana, utumishi, to serve, kutumika. Kutumika, mchungaji wa kondoo, mchungaji wa watu. Unaona, anasema alikuwa mchungaji wa kondoo, anaongelea uchungaji. Sasa anatumia neno mchungaji wa kondoo kama lugha ya picha kuongelea mambo ya roho. Ndio hiyo tumeambiwa kwenye tukijifunza asubuhi, Tauti anaposema Bwana ni mchungaji wangu. Tauti anatumia lugha ya picha kwa sababu Yesu hawezi kuwa mchungaji wa mbuzi na kondoo na ng'ombe. Anatumia kama lugha ya picha kwamba Bwana ni mchungaji wangu kuongelea kile ambacho Kristo atafanya katika ufufuo wake. Atafanyaje? Atatoa uzima kwa watu. Atasafu, atatumikia watu. Unajua kupewa uzima maana yake umelindwa, huwezi potea tena. Amen. Glory to God.
Kuonyesha ni mtumishi, maana mtumishi ndiye analinda hiyo uzima.
Kuonyesha ni mtumishi. Si mtumishi ndiye analinda. So anaposema kutoa, unilisha sijui what what, Yesu ametoa uzima, maisha yake. So kwenye Kristo, ule uzima wa Kristo umetutosheleza sisi. Hatuwezi pungukiwa nje ya pale. Kila Mungu ametoa kwetu kimetutosheleza. Na kwa sababu Mungu ametoa ama Kristo ametoa maisha yake kwetu, ambaye maisha ya Kristo ndio uzima wa milele, alitoa na anafanya kazi ya kulinda huo uzima. Hakuna hata mtu, hakuna wala shetani wala malaika wala chochote kitakachowapokonya katika mikono ya nani? Ya huyo Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumehifadhiwa pale milele.
Haleluya.
Na thibitisho ni kwamba tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu kama huo uzima wa Milele. Glory to God. So hatupanduki hapo, huo ndio utambulisho wetu siku zote tukiweko hapa duniani katika mwili huu. So habari ya Kaini, nani alikuwa mchungaji wa kondoo? Abili. So mwandishi anatumia hiyo lugha ya mchungaji wa kondoo, sawa, kwa sababu hao watu wanaelewa hizo lugha. Wanaelewa hiyo lugha kabisa. Walikuwa wanafanya kazi ya ufugaji. So akitumia hiyo wangeelewa. So alitumia mfugaji wa kondoo ili aelezee kazi au nafasi au ofisi ya uchungaji kwao. So anatumia fulani mchungaji wa kondoo kuwafundisha wana wa Israeli kwamba kila Mungu amekusudia kwenu ni muwe wachungaji wake, muwe watumishi wa Bwana. Kuna mahali mwingine anamwambia Petro, sasa utakuwa mvuvi tu wa samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. So ni lugha ambazo Biblia imejaa sana kuongelea. So Yesu hawezi, anamwambia Petro nitakufanya mvuvi wa watu kwa sababu Petro anaelewa ufugaji wa samaki. Anajua ufugaji wa samaki bila anafua samaki. Unajua kuvua samaki si mchezo. Unajua hivyo? Kuvua samaki si rahisi, eh? Kuna siku walishinda usiku wote hawakupata samaki hata moja. Ndio kwa neno la Yesu sasa wakafua. The same same kwa watu pia.
Inaonyesha Yesu aliwapata wakifanya career zao za mwilini, akawapea career ya kiroho.
Ya kiroho. Yaani tunarudi kwenye kuilima Edeni na kuitunza. Haleluya. Anawaambia wajibu wa kutoka mwanzo. Yaani kuvua samaki hizi ni sawa, ni biashara yenu, career zenu za mwilini. Lakini mpango wa Mungu kwenu kutoka mwanzo ni kuilima na kuitunza. Abad and Shaman. Sasa akawapa wajibu wa kiroho. Na ndio unaona vile ambavyo Petro anang'ang'ana na samaki usiku wote, hapati samaki. The same same inapokuja kwa swala la kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si chama, si maeneo ya siasa. Hapa tukianza siasa kutajaa watu wengi sana. Hata tu enda nje waanze kupiga siasa, mwanza na wawili. Mwingine atakujoin, mwingine atakujoin, mwingine atakujoin, mwingine atakujoin, na kila mtu anakuja na maoni yake. Ukianza chama kinakuwa haraka. Lakini ikija kwa uvuvi wa watu ni vita vya kiroho. Haleluya. Vinaitwa vita vya kiroho. Kuvuna hata, unajua kwenye ufalme wa Mungu hata kuvuna mtu mmoja, Biblia inasema malaika mbinguni wanashangilia. Si mchezo kuvua tu mtu mmoja. Huyu mtu mmoja umfanye mwanafunzi wa Kristo, si ni jambo kubwa? Ni jambo kubwa mbele za Bwana. Haleluya. Ndio sababu Yesu amekuweko duniani. Na unajua wanafunzi wanaonakiliwa walikuwa wala amewafanya wanafunzi wake. Si wengi. Ama 120 ni wengi? Hata kama ni 500 ni wengi. Kwani wakati ule kulikuwa na watu 500? Kulikuwa na zaidi ya watu, kulikuwa na maelfu ama milioni ya watu.
Nilikuwa nafuatilia vile Yesu alifanya huduma yake. Yesu alikuwa na wafuasi wengi. Wafuasi walikuwa wengi, hata wale wa 5,000 nini walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Lakini kulikuwa na wanafunzi.
Yeah.
So wanafunzi 12 hao ndio walikuwa na Yesu kila wakati. Hao ndio unaweza kusema walikuwa most committed.
Yeah.
Alafu kuna wale wenye wanakuja kujazilia hesabu ya 120.
Yeah.
Wako committed lakini sio kama hao 12.
Yeah.
Alafu kutokea hapo ndo kuna wengine sasa.
Wengine.
Yeah. So mfano kama Yesu angefungua kanisa leo, ingekuwa inajaa watu kila Sunday, lakini sio wote walikuwa wanafunzi.
Yeah.
Maana hao ndio walikuja wakamsulubisha Yesu baadaye.
So walikuwa tu ni washirika, walikuwa wanakuja tu kwa sababu
Hata saa hizi kwa mitandao kuna mtu ana watu zaidi wanamfuatilia tu kwa habari za Injili kabisa.
Lakini wanafunzi wake 12.
Sasa likija kwa swala, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hicho chenye anaongelea kwenye Matthew 28 kuanzia 18 mpaka 20. Ana maana kwamba unaenda unampata mtu mmoja. Huyo mtu unamhubiria Injili, anaokoka. Alafu unamchukua, unamleta kwenye kanisa la mahali. Alafu ama kwenye mahali ambapo yani kuna mahali unamweka, alafu unamfanya sasa awe mwanafunzi ambaye atakuwa committed kujifunza mambo ya Kristo kila siku. Makanisa mengi ina wafuasi, lakini sio wanafunzi. Na hao wafuasi unajua hata kutoa wanatoa vizuri. Wanatoa vizuri, wanakuja kanisani, lakini sio wanafunzi. Huwezi waona hata waandiki notes. Aha.
Jana nimesikia mchungaji mmoja akiwa anapongeza washirika wake wa online. Anasema wanatoa vizuri kuliko.
Ujue, ona kitu ambacho anaitwa mwanafunzi anasikiliza sauti ya mchungaji, na kila ambacho kitakufanya uwe mwanafunzi manake unatii maelekezo. Hakuna ukuaji pasipo maelekezo. Kukupima kwa wanafunzi wako ni kwamba unatii details, maelekezo yanayotolewa na mchungaji wako. Tunafanya hivi, you do it. Tunakutana, unakuja. Tunafanya hivi. Yani mwanafunzi anakuweko pale kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu si wajani wanafunzi wa mitandao. Hiyo huwezi fanya mtu mwanafunzi kwa mtandao. Mwanafunzi anafaa kuweko pale, aone na macho physically, asikie, afanye practically, awekewe mikono. Sasa online utawekewa mikono lini? Practically utafanya saa ngapi? Wakati watu wanaenda uinjilisti, wewe umeenda wapi? So mwanafunzi ni mtu aliye committed. Ni mtu ambaye hataki hata jambo moja limpite. Mwanafunzi siku zote atafanania mwalimu wake. Tuko kanisani? Glory to God. Lakini wafuasi wamejaa hata humu mitandaoni. Siku zote wanasema siku hizi hata si lazima uende kanisani, ibada inakuwa imenoka. Sadaka mitandaoni, kila kitu mitandaoni. Licha kuwa kuna mitandao, ndio sababu nayo waandishi ni kama walikuwa walijua mitandao itakuja. Ndio sababu mwandishi wa Waebrania anasema msiache kufanya nini? Kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengi. So walijua kwamba watu watafika mahali kukusanyika kwao itakuwa ni balaa. Watasema ibada ni mitandao, ibada unaweza fanyia kwenye tuko tu, haina shida. Hata siku hizi hakuna lazima uende kanisani. Mradi nimetoa sadaka, umetuma kwa namba kule. Huwezi kukua kwa jinsi ya namna hiyo. Lazima ukuweko kwenye kanisa la mahali, ufundishwe, usikie, uone, ufanye practically mazoezi, ufanyishwe kila kitu. Unachukua notes. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Oi, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Somo letu si la wanafunzi tafadhali. Mambo ya wanafunzi iko, tuko na masomo yako kuhusiana na kuwafanya wanafunzi. Nani anayeitwa mwanafunzi? Nafundisha. Haleluya. Glory to God. Utajifunza tu kila kitu. Ndio tukifundisha kuhusu wanafunzi utajua wewe uko wapi.
Utajua wewe uko wapi. So mwanafunzi yule ambaye anajifunza kweli kweli, anajifunza kwa mchungaji, kwa mtumishi. Anapokea maelekezo. Anapokea maelekezo. So tukimaliza Kutoka Mwanzo kazi ya Mungu, si nitaisema ni moja, hata niseme ni moja. Ngache imetumika kwa, anatumia maneno mawili, kulima na kutunza. Kutoka Mwanzo kazi ya Mungu ni moja, kulima na kutunza. Mungu alimwambia Adamu ailime na kutunza bustani. Alafu utaona mmoja akawa mkulima na mwingine akawa mfugaji wa kondoo. So manake mwandishi akatumia kilimo na kufuga kwa sababu walikuwa wakulima na wafugaji. So kazi ya Mungu ni moja, kulima na kutunza. Tutaona neno shamal baadaye. So kama hao watu wangekuwa kwenye maisha wanafanya kitu fulani, obvious mwandishi angeongelea hicho bado. Lakini kila ambacho kilikuwa most kwenye taifa ni kulima na kufuga. Ukulima na ufugaji, ndio sababu ametumia mambo ya ukulima na ufugaji. So alitumia kila ambacho wamezoelea, kila kinaeleweka kwao. Mnajua watu wa kulima, watu wa kulima ni watu wa kufuga. Unajuanga hivyo? Mwaka ninajua hilo. Watoto tu watoka ambao tumewazaa ndio watakosa kujua hilo. Watu wa kulima ni watu wafugaji. Ukikuta mtu ni mkulima, utamuona anafuga pia, si ndio? Mkulima utaona ana ng'ombe zile za crate, kwetu tulikuwa tunaita ng'ombe za crate. Anakamua maziwa na nini na nini. So mtu wa kufuga ni mtu wa kilimo ni mtu wa kufuga. So haya maneno ya kilimo na ufugaji yanaongelea kweli za kiroho. Ni wajibu wa kiroho. Ni wajibu wao katika ulimwengu wa kiroho. Ni kazi yao katika ulimwengu wa kiroho. Ni ofisi yao katika ulimwengu wa kiroho. Ni namna ambavyo walikuwa function katika mambo ya kiroho. Ni mambo ambayo walikuwa function katika mambo ya kiroho. So mwandishi alitumia haya maneno ya kilimo na ufugaji kimakusudi ili wapate kuelewa kazi au wajibu wao katika mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Na hilo neno abat tumeona kwamba linaongelea service, kutumika. Service, kutumika. So hebu soma Genesis 2:15. Hapo ndio tutamalizia, tutakuja na tuangalie, tutakuja na neno hilo lingine. Nafikiri abat tumefikia mwisho wa abat. Hebu soma tena.
Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
Kuilima. So tumeangalia neno ailime. Hiyo tumeshaangalia neno ailime, tumeona linahusiana na huduma au utumishi, huduma na utumishi wa kikuhani katika hekalu. Tumeona ni kuhusu kutumika, kutumika. Inaweza kuwa inatumika kwa utumishi unaofaa au utumishi usiofaa. Tumeona kutumikia, kutumika, wakatumikishwa. Tumeona neno abat. Sasa tukija next tutaangalia neno kutunza. Tutaangalia neno kutunza.
Tutaangalia neno kutunza. Neno kutunza, utakuwa na andika kwamba neno kutunza, hilo neno kutunza ndio shamal. Na shamal liko mara 68 katika maandiko ya Kiebrania. Limetumika ama liko mara 68, 68. Limetumika mara 68 katika maandiko ya Kiebrania. Neno shamal ndio hilo neno to keep. To keep. So tutaangazia neno to keep. To keep. Tutaangalia rejea zake neno to keep. Shamal. Hilo lingine ni to trace. So tutakuwa tunaangalia neno keep ambalo Kiebrania ni shamal. So tutaangalia rejea zake na maana yake. Tutakuwa tunaangalia nini maana ya shamal. Ndio tujue wale ambao walime na kuitunza, kutunza, to keep. So tutaunganisha, tutaona shamal nini? Abat shamal. Tuangalie maana. Tukishaona maana basi tutakuwa tumejua nini Mungu alikusudia toka mwanzo Mungu wa mtu afanye. So tumeangalia kwa abat, tumeona ni kutumika. So tukuje pia tuangalie shamal, tuangalie shamal, tuone, tuunganishe, alafu tuone huduma ya Mungu kwetu amekusudia nini, alafu tufanye kazi ya Bwana kwa bidii yote. Amen. Na tuhubirie watu kwamba huo ndio wajibu wa Mungu. Fanya kazi, fanya biashara, fanya unachofanya, lakini kumbuka kuna mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo katika maisha yako. Amen. Hayo ndio maono ya Bwana duniani. Maono ya Mungu duniani ni dunia yote. Kila aina ya makabila, kila aina. Umeshaijua Biblia inaposema endeni mwende kwa mataifa yote. Matthew 28 kuanzia 18. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa enendeni mkawafanya mataifa yote. Neno mataifa, nation, haliongelei nation as a nation kama Tanzania, Kenya, Somalia. Hakuwa anaongelea nations kama hivyo. Neno hilo ukiangalia maana hilo neno linaongelea yani watu wa lugha moja, watu wa utamaduni moja, watu wa rangi moja, watu wa jamii moja.
Sio moja, tofauti tofauti. Watu wa rangi tofauti.
Watu wa rangi tofauti tofauti. Unaona? So manake nations, ukiwa Kenya, ndio sababu kusudi la Mungu kwa kanisa moja la mahali linafaa liwe na watu wa kabila tofauti tofauti. Si ukienda Tanzania alafu unaanza kanisa, alafu unatafuta Wakenya. Unatafuta Wakenya huko. Alafu unasikia kanisa la Wakenya ile. Si mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Sasa wewe mwenyewe jijaji. Hadi kanisa la hili kabila. Mungu alikusudia kanisa liwe na kabila zote. Watu wa lugha tofauti kanisani, watu wa jamii tofauti kanisani, watu wa rangi tofauti tofauti kanisani. So unaweza kuwa Kenya lakini umetimiza agizo la enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. So Yesu anatarajia mfano wa kanisa ambalo Yesu anataka ni kanisa ambalo lina lugha tofauti tofauti. Sasa unakuta taifa ndio sababu unakuta, hebu niambie, umeenda kwenye kabila fulani. Aya, umeenda kwenye kabila la kina la kule Maumau. Alafu unakuta kabila la wa Maumau kule, nasema huku Maumau huku chini. Kabila la wakina Maumau kule wanahubiri kwa Kimaumau. Ni kanisa la Kimaumau. Sasa wewe unaokuja na kabila lingine, ukiingia humu ndani unakuta Kimaumau. Utakaa? Sasa niambie, kama kule umeenda, huko umeenda kikazi kukaa, utafanyaje? Utakosa kanisa la mahali, si ndio? So sasa Yesu anakusudia kwamba kanisa lisiwe la Kimaumau tu, kanisa liwe la kila kabila.
Kukuweko na Mjaluo, Mkisii, Mluhya, Mutiko, no, Mutiko ni wa Tanzania, hata Watiko wa Tanzania wako humu ndani, taja
Wakikuyu, Wataita, Wakale.
Wakale, Wataita, taja wengine hata wa nje. Yaani anakusudia hao watu wote wahusika kwa kanisa, kuwe na mzungu, kuwe na Mjaluo, kuwe na unaelewa?
Wahiti na Watusi,
Tu humu ndani. Huo ndio mfano wa kanisa la Kristo.
Karamajong.
Ndio sababu tukienda kwetu nyumbani, kanisa likiwa nyumbani, linafaa liwe na kabila zote. Kwa sababu saa hii kuna watu wanaoleka kwa maboma ya weneni kwa kabila zingine.
Na hiyo hapo ndio hekima ya kuwa na mtafsiri pia inaingililia.
Mtafsiri anausikia exactly.
Kama mhubiri hawezi akaongea kwa lugha kadhaa, anaweza kuwa, nilikuwa naangalia historia ya Paul vile alikuwa anatembea kwa mataifa. So unajua akienda wanaongea lugha tofauti tofauti. So wahistoria wanasema alikuwa na mara mingi alitembea na mtafsiri.
Yeah.
So alikuwa na yeye akihubiri, kuna yule mtu alikuwa na ama mkalimani mwenye anatafsiri kile kenye amesema kulingana na kenye alikuwa anaongea. Kwa sababu anaongea lugha zote. Japokuwa alikuwa anaongea lugha kadhaa, lakini sio zote alikuwa anaongea. So kulikuwa na mkalimani.
So inamaanisha unaweza ukawa hujui Kiswahili, hujui Kizungu, unajua tu lugha ya mama, lakini ukatembea. Si ndio? So unatembea na mkalimani, atafasiri kila kitu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So tutakuja na part 5E.
Mara. Umesema umetumia mara
Eh?
68.
Nini hiyo? Oh, Shamal ni 68 times.
Shamar
68 times. Yaani mara 68. Mara 68 Shamal kwa lugha ya Kiebrania. Ni ya Kiebrania, not Kigiriki. Kwa lugha ya Kiebrania Shamal imetumika mara 68. So tutakuja na 5E tukiangalia Shamal. Tunaendelea, safari ni ndefu, tutafika. Amen.
Amen.
Na mtu ana swali? Na swali kuhusiana na Shabbat? Abad imekuelewa? Mpango wa Mungu
tangu mwanzo,
tangu mwanzo. Umeona maono ya Bwana. So Mungu anatafuta tu mahali pa kuanzia. Akiokoa mtu mmoja kwa familia, anatarajia hiyo familia yote ikuje kwa Bwana.
huyo mtu akazae na kujaza
Hiyo ndio kusaana. Ende akawabariki akamwambia nendeni mka Sami. Mungu akiokoa mtu mmoja kwa jamii, amekuokoa kimakusudi ili na wewe ukafanya nini? Wahubirie injili walete kwa huko, ndio akawabariki akamwambia endeni mka sana mkaijaze dunia au nchi.
Saa dunia.
So kama jamii yenu bado injili haijafika, jaribu, weka bidii,
Anza kuzaa.
anza kuzaa.
Kwenye mpango wa Mungu sio mwanamke peke yake anazaa.
Yeah.
Mwanamke anazaa na mtu mume pia anazaa.
Umeelewa? Kwenye mpango wa Mungu tunazaa wote, tuna tumbo, tunabeba mimba.
Hallelujah.
Na kwenye mpango wa Mungu pia sio lazima mkuwe watu wawili, mke jenda tofauti ndio uzae.
Yeah. Wamebarikiwa wote, enda leta watu kwa Bwana. Amen. Ndio sababu tumbo la Mungu ni ufufuo, si la Maria. Ha? Tusimame kwa miguu yetu. Abad Shamal. Thank you Jesus. Weka kidogo tu kidogo. Thank you Lord. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh Lord, my God.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono yako kwa Bwana. Thank you Lord. Thank you Jesus. Baba yetu unastahili. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana. Asante kwa mwito wako. Asante Bwana. Tunaona kusudi na mpango wako kutoka mwanzo. Asante Bwana, maana tunafunguliwa macho yetu. Tunapokea ufahamu. Tunapokea makusudi yako Bwana. Oh my God. Oh Jesus. Ralo shalabaya. Zaladosh. Ralo sepradi. Shalados kepradika. Tafakari umbali Bwana amekutoa. Tafakari ukuu wa Bwana katika maisha yako. Oh Jesus. Kuna watu mpaka kwenye mwaka umefikia kwa mwezi wa pili wameshaanza kulia. Last year December walisema mwaka unaokuja na wakawa na matumaini, lakini kufikia leo wamebeba malalamishi kwenye vinywa vyao, sema mwaka ni mgumu, sema hatuoni matumaini. Toa focus kwa unachokiona, weka focus kwa Yesu Kristo. Zolobo shaladaba rade salaba jalakaya masi prade. Tafakari kila Bwana anafanya kwenye maisha yako. Tafakari ukuu wake. Tafakari neema ya Mungu itendao kazi katika maisha yako. Tafakari mkono wa Mungu mwenye nguvu unaotenda kazi. Toa focus kwa vitu vinavyoonekana. Toa mtazamo kwa mambo unayoyaona na kuyasikia. Sikiza Bwana anasema nini katika maisha yako. Hali inaweza ikakutafsiri tofauti, mazingira inaweza ikakutafsiri tofauti, lakini the final, neno la Bwana linasemaje kukuhusu? Neno la Bwana ndiye sauti ya Bwana. Linasema nini katika maisha yako? Linasema nini katika situation unayoipitia? Sobrados, Shabrades, Rakabayada, Salabayandos, Rako Shataya Mangrate. Yes. Unatamani kuhudumiwa, mwamini Bwana leo. Sasa hivi mwamini Bwana akuhudumie. Mwamini Bwana akuhudumie. Zo so e sha se so le se le bosha rika so ri so ra she zulabe o isalo sabra reshales kebra rebrashe selakaba rakoshanalia seleabasi. Uwepo wa Bwana umejaa hapa. Nguvu zake ziko hapa kududumia. Unatamani kuinuliwa na kubebwa na nguvu za Bwana. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Anahudumia mioyo iliyojeruhiwa. Anahudumia mioyo iliyovunjika. Anahudumia majeraha isiyoponyeka. Bwana yuko hapa kukuhudumia. Bwana yuko hapa kukuhudumia leo. Bwana yuko hapa kuyajibu maswali ya moyo wako. Mtazame Yesu. Litazame neno lake. Limekuweka huru. Litazame hilo. Ni uzima ndani ya moyo wako. Ni uzima katika roho yako. Ni utoshelevu katika moyo wako.
Ni utoshelevu katika roho yako. Sabrados. Rikabayados. Shando seletaba. Rako shadaya maske pradi. Rako saleba shadaya mangra dida. Oh Lord. Nyanyua tu mikono yako. Waamini Bwana kwa kile ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako. Sadu Ridadados Relelebo Shadaya Zalamandra Shalia Soto Bahanda. Yes. Utaanza tu kuhisi nguvu za Mungu. Utaanza kuhisi nguvu za Mungu zilizojaa mahali hapa. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. So, re, sela, rela, sha, so, riando, seleva, so, ri, salo, membrado, sila, la, los, reba, se, sha, so, so, saba, lengradosa, seli, Priscilla, oh, Mosha. Oh Lord, Bwana shuka hapo ukajitukuze, shuka hapo ukaonekana, shuka hapo ukatukuke. Sakuyata Relabo serbrashta bahangradis. Le Shadaya Selea Noskeba. Oh Lord. Mkono wako sio mfupi. Mkono wako sio mfupi. Mkono wa Bwana sio mfupi. Meko shata leko pradika pahaungra shtabaya. Hudumia watu wako sasa hivi. Tumia kanisa. Hudumia watu wako. Hudumia watu wako sasa. Lebos karbrashta bahantus. Lemongrashtele nanusataya. Rabayabayado sakayanaske bradi. Leko shataya pradika mongra dusa braanta. Lebo shakaya mangra de sedia mondosa braanta. Nyakati za Bwana siko hapa. Majira ya Bwana iko hapa. Utukufu wake uko hapa. Mkono wa Bwana uko tayari kujitukuza, kujitukuza, kujitukuza. Yes. Layo shataya. Retekebeshete sutaya. Yes. Utahisi nguvu za Mungu zinakunyanyua, zinakubeba. Hujawahi experience the power of the Holy Ghost. Siko hapa sasa hivi. Ahisi hata mwili unashindwa kusimama. Unahisi, utahisi utofauti. Utahisi utofauti. Maana nguvu za Mungu zimetanda. Zimetanda. Zinatafuta mtu amini katika Bwana. Amini katika neno. Amini katika sauti ya Bwana. Ondoa focus kwa mambo unayoyaona. Tazame Bwana. Mtazame Bwana akuhudumie. Tazama nguvu zake.
Kuwa tayari mkono wake ukagusa maisha yako. Mkono wa Bwana ukagusa maisha yako. Holy Spirit of the Lord. Holy Spirit of the Lord. Holy Spirit of the Lord. Tuko hapa leo kwa makusudi yako. Tuko hapa leo ukatuhudumie. Uweponi mwako Bwana ni wewe tu, na hatuna mwingine. Hatuna mwingine. Hatuna mwingine. Yes. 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 Receive the touch of the Holy Ghost. Pokea mguso wa Roho wa Bwana kwenye maeneo ya maisha yako. Receive the touch of the Holy Ghost. Receive the touch of the Holy Ghost. Masko brashades. Lekabradus. Shelos kabai. Radosabaya. Ukafunguke kwa kuona maono. Ufunguke. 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 Sehemu za kiroho zilizokosa upenyo, upokee leo msaada wa kiungu. Pokea kuoperate katika ulimwengu wa roho bila kung'ang'ana. La boshkapaya. Repeshe de debesikataya. Kololo salaba. Relebe shelia bahandos. Rikataya maso prokosta. Riki sakaya montos. Punguza sauti kidogo. Sebrashtela. Solobrakashtelebos. Lelelebo sarabahantos. My God. My God. Inueni mikono. Kama unaweza funga macho yako, funga macho. Usiangalie mtu. Kila mtu ako hapa ahudumiwe. Usiangalie mtu anapohudumiwa. Hata wewe unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji Mungu akuhudumie. Usimwangalie mwingine. Usimwase mwingine, mwase Bwana. Kila mtu ako hapa kivyake anataka msaada wa kiungu. Hakuna mtu anaweza sema yeye ametosheka. Sisi wote tunahitaji msaada wa kiungu. Tunahitaji uwepo wake, mkono wake, kusudi lake lidhihirike, mkono wake ukaonekane katika maisha yetu. Yes. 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 Holy Spirit. Mungu mwenyewe yuko hapa. Mungu yuko katikati yetu. Anajitukuza na kutenda. Anajitukuza na kutenda. Kila aina udhaifu unaondoka mbele zake, unayeyuka. Ugonjwa unayeyuka. Yes. Unajaribu kupenya katika ulimwengu wa roho, unakosa, una struggle, unashindwa. Huo msaada wa Mungu unakuja kwako sasa hivi. Msaada wa Mungu unakuja kwako. Utaoperate katika ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Utaanza kuoperate katika ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Mambo ambayo umekuwa ukiyaona magumu katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya roho, yatakuwa mepesi katika maisha yako. Utaona upenyo. Utaona upenyo ambao hukuwa nao. Maana Bwana amekusudia kuyatenda. Lakoshataya. Lepradosa kayamante. Tunataka kuinua mikono zako mbele za Bwana. Unatamani Bwana akuhudumie. Unatamani msaada wake kwenye mazingira kama haya. Haujioni kwamba unafaa, haujioni kwamba unaweza. Kwenye mazingira kama haya, natarajia mtu ambaye anasema hapana, nahitaji Bwana mimi, nahitaji msaada wake. Haijalishi unajua kufanya nini, haijalishi unajua kuhubiri, maeneo kama haya, mazingira kama haya, Nahisi tu watu wanyenyekee mbele za Bwana, watu wajiachilie mbele za Bwana. Vua cheo chako, vua ulicho nacho, mtazame yeye aliye pekee. Mtazame, mtazame Bwana, mtazame yeye, maana ni yeye pekee tunayemwangalia, ni Bwana peke yake. Hatuwezi bila Bwana, hatuwezi bila Kristo, hatuwezi, hatuna letu, hatuna chochote bila yeye. Yeye ndiye mtazamo, yeye ndiye anatuwezesha. Labo sakaya ralako shalabate relelo sataya rimongrashtaya solobo satai dahando sete. Mkono wa Bwana sio mfupi kose kutufikia. Mkono wa Bwana uko pali hapa. Mkono wa